Baada ya kuripoti jana kwamba kule nchini Nigeria kuna mwanadada ambaye alihukumiwa na mahakama miaka 8 jela, aidha alipe naira 450,000 kwa kosa la kula fedha za mwanaume, yani kula nauli alafu kutotokea geto. Walio wengi sana wamenifuata inbox wakitamani nizungumzie ili sakata kiundani, yani niweze kuzungumzia kwa detail, kwa sababu walio wengi hawakuelewa nini ambacho kilitokea kutokana na vile ambavyo tulipost na tukaandika baadhi ya maneno. Sasa iko hivi, mahakama ya mwanzo ya jijini Lagos nchini Nigeria ilimhukumu mwanamke aliyefahamika kwa jina la Jennifer kulipa fine ya naira 450,000 sawa na zaidi ya shilingi 730,000 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya kula fedha za mwanaume alafu kutokufanya makubaliano yao. Yaani hapa kwa upande wa mahakama wao wanasema alipokea fedha kwa udanganyifu, alipokea hela za mwanaume alafu akaanza kumpigapiga chenga, so jamaa akaamua kwenda zake mahakamani kwenda kudai haki yake. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, Jennifer alipokea kiasi cha naira 30,000 sawa na shilingi 490,000 kutoka kwa jamaa anayefahamika kwa jina la Emmanuel. Huyu ndo mwanaume ambaye aliliwa hizo fedha zake. Sasa Emmanuel alidai kumtumia fedha hizo kwa ajili ya nauli ya kumtembelea nyumbani kwake. Hata hivyo, baada ya kupokea fedha hizo, Jennifer hakufika kama walivyokubaliana na baadaye akakata mawasiliano kabisa. Alichokifanya Emmanuel baada ya kuona mawasiliano yamekatika ghafla, aliendelea kumtafuta Jennifer, lakini kadri ya siku kadhaa zilivyoendelea akaona Jennifer ni kama vile amemblock, hataki kabisa kuwasiliana naye. Alichokifanya Manuel akawasilisha malalamiko yake mahakamani akieleza kuwa kitendo hicho kilikuwa ni aina ya utapeli wa kifedha. Baada ya kusikiliza ushahidi, mahakama iliamua kwamba hatua ya Jennifer ilikuwa ni udanganyifu na unonyaji wa kifedha, hivyo kumlipa Emmanuel fidia kubwa zaidi ya kiasi alichotapeli awali. Hakimu aliyesikiliza shauri hilo alisisitiza kwamba visa vya utapeli wa nauli ya usafiri vimekuwa vikiongezeka, vinachukuliwa kama aina ya uhalifu wa kimtandao, na aliongeza kuwa hukumu hiyo imelenga kuwa fundisho na onyo kwa wengine wanaojihusisha na vitendo hivyo. Jennifer sasa anatakiwa kulipa fine ya naira 450,000 na endapo atashindwa kufanya hivyo, basi atakabiliwa na hukumu ya miaka 8 jela. Hivyo ndivyo ripoti zilivyotoka kwenye hiyo mahakama. Sasa kesi kubwa hapa ni kwamba mwanadada amekula nauli na hakutokea geto. Kwa upande wa Nigeria anaambiwa alipe mara mbili ya fedha ambazo alipewa, aidha aende jela kwa miaka 8. Unahisi ikija Tanzania itakuwaje? Kwa kina dada tuambie, kama hii ikija Bongo unahisi wanaume wangapi wanaweza wakakushtaki na ukatiwa jela kwa miaka mingapi? Lakini vile vile kwa wewe mkaka, tuambie kupitia sehemu ya comment, unahisi hii ikija Bongo akina dada wangapi ambao utawashtaki na una uhakika kwamba watakaa miaka zaidi ya 8 jela, aidha kukulipa fine ya zaidi ya fedha ambazo ulishawahi kuwatumia? Nikuombe pia follow na kubwa zaidi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.